Kufuatia mauaji ya watu wawili, dereva bodaboda aliyefahamika kwa jina la Dominick Kigula na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Ester Shiago waliouawa eneo la Makulu jijini Dodoma, Mwananchi Digital imefika kituo cha bodaboda ambacho dereva bodaboda huyu alikuwa akipaki pikipiki yake, ambapo kituo hicho pia kipo karibu na linalodaiwa kuwa ni duka alilokuwa akiuza binti aliyeuawa. Na hapa dereva mwenzake na Dominic, ambaye naye pia ni dereva bodaboda, alikuwa na haya ya kutueleza kuhusiana hasa na sekeseke hili.
Naitwa Jumanne Juma. Dominic mimi namfahamu kama ndugu yangu, na hapa ndio kijiweni palipokuwa kwake kufanya kazi naye. Kikweli tunasikitika sana, na hii issue itatuchukua muda mrefu sana, kwa sababu sisi ni watu wake wa karibu sana, kuanzia maeneo ya nyumbani mpaka hapa tunapofanyia kazi. Hivyo
Sawa, pengine tukio lilikuwaje kwaje na yule mwanamke unamfahamu ama ni mara yako ya kwanza kusikia taarifa kuhusiana na yule mwanamke?
kuhusiana na yule mwanamke, taarifa kwamba alikuwa na mahusiano na Domi kikweli sifahamu, ila mwanamke namfahamu kama alikuwa jirani yetu hapa kwenye kijiwe chetu, alifungua frame yake hapa ya duka, alikuwa anauza vitu vidogo vidogo, na ndio ilikuwa mwanzo wa kumfahamu yule mwanamke. Kikweli tulikuwa tunaishi naye vizuri kwa mazoea hapa na pale, kwa sababu mtu akijisikia kwenda kununua soda, kwenda kununua zamkora na nini vitu kama hivyo hivyo, mida ni jioni, muda mwingine tunakuwa naye pamoja kabisa, yani stori za hapa na pale, lakini sikuwahi kuona wala kusikia kama ana mahusiano na ndugu yetu Domi. Lakini mara ya mwisho ilikuwa siku ya juzi ambayo ilikuwa Jumatatu, Kwa Jumatatu nimeamka asubuhi kama kawaida kwenye kazi zetu za bodaboda, kufika hapa kijiweni sijakuta mtu, umeona. Nikapata mteja, naondoka hivi nikakutana na mtu ananiambia, bwana una taarifa? Sina taarifa. Bwana Domi kafariki. Ikabidi mimi nimshushe abiria. Kweli nimefika eneo la tukio, nikakuta watu wako pale wengi sana, serikali iko pale. Kikweli nilikuwa kati ya watu mojawapo wahuzunika na machozi mengi sana yalinitoka, kwa sababu ni mtu ambaye jana yake mimi nilimwacha hapa saa 2 akiwa mzima wa afya, akiwa hajalewa, yuko vizuri kabisa, anajitambua. Asubuhi ya leo kwamba Dominic kafariki, kikweli alikuwa jambo ambalo la kuamini hapo kwa hapo. Hivyo taratibu kaendelea. Alikuja pale, nilimwona daktari alikuja, akaingia ndani, akafanya shughuli zake pale, akaondoka. Baada ya hapo nilipata nafasi mimi ya kuingia ndani muda wa kutoa ile miili kwenda mortuary. Niliingia, nilikuta maeneo ya korodoni, mwanamke yule pale kalala amemfunika, damu nyingi sana zikawa zimetapakaa pale. Tukamnyanyua, tukampeleka kwenye gari, tukaenda chumbani ambapo kulikuwa na Dominic mwanaume, tukamkuta kweli yuko pale naye, damu nyingi sana zimetapakaa pale, tukamfunika vizuri, tukamchukua pale na walioko ambao tulikuwa nao, tukaingia kwenye gari tukampeleka mortuary, wakafanya utaratibu mzuri pale, wakawahifadhi, basi tukarudi. Ndio mpaka hivi leo tupo tunaendelea na shughuli hizo za kutaka kumhifadhi siku ya kesho ya Ijumaa ndugu yetu Dominic.
Sawa, na yule pengine aliyofanya tukio, maana nasikia ni washikaji wanafahamiana vizuri. Kwa upande wako unamfahamu yule jamaa?
Jamaa namjua, namfahamu, ni mtu ambaye alikuwa akiishi kiukorofi ukorofi. Yaani ni mtu ambaye unajua mimi kitu ambacho nilichokuja kukigundua na kuona, hata serikali za mitaa hizi zingekuwa zinasaidia, wanapokuwa wanapata tetesi au wanapata mtu kusikia kwamba mtu anatembea ovyo ovyo mtaani akitishia tishia watu, anatembea na silaha, ni vizuri wamfuatilie, wamweke chini, wamuulize, ikiwezekana hata wampeleke kituoni bwana, wamuulize vizuri, wewe ni kwa nini unatembea na silaha afu nasikia unatishia tishia watu. Sasa yale kutishia watu, ubabe ubabe wake, leo hii kafanya kitendo ambacho kinahuzunisha sana sana tena sana, lakini nafikiri kama wangemdhibiti mapema kwa ule ubabe wake, sidhani kama lingeweza kutokea jambo kama hili. Kwa hiyo tunasikitika sana, wanafamilia, wana ndugu zake, watu ambao tunafanya nao kazi, kikweli inatuuma sana sana sana.
Unapozungumzia silaha, ni silaha aina gani ambayo jamaa alikuwa anatembea nayo?
Yule jamaa alikuwa anatembea na kisu kabisa, ni watu wote wanafahamu, watu wote wanafahamu ya alikuwa anatembea na kisu.
Bado kuna ukakasi, watu wanashindwa kuelewa kwamba hawa walikatwa mapanga ama walichomwa visu. Mpaka sasa hivi hatujajua ni silaha aina gani ambayo ilitumika, ndio hiyo ambayo anatembea nayo ama kuna nyingine ambayo ilitumika.
Kwa kile ambacho nilichosikia au tulisikia,
Na umeona mwili, si ndio?
ni visu ambavyo vilitumika katika mwili wa marehemu. Ya.
Na kweli kuna hizi story ambazo ziko chini ya carpet kwamba ni tukio ambalo linahusishwa na masuala ya kimapenzi.
Bila shaka ni wivu wa mapenzi, sababu ingekuwa labda wajamaa wameenda kufanya hicho kitendo wanataka hela, sio kweli, kwa sababu aliyefariki ana mdogo wake ambaye anafunga ndoa mwezi wa 9 na yeye ndio alikuwa anahifadhi pesa. Umeona? Baada ya kuangalia kumcheki vizuri marehemu, wale kukagua vitu vingine, walikuta pesa kama jinsi zilivyokuwa walivyomkabidhi milioni na pointi huko. Umeona? Sasa kama ingekuwa ni pesa, zile pesa tusinge zikuta, lakini moja kwa moja akili inaelekea kwamba kusema kwamba huyu mtu ilikuwa ni wivu wa kimapenzi ndio ilimpelekea haya mauaji.
Okay. Kuua watu sio jambo la mchezo, ikizingatiwa pia ni watu wawili. Unafikiri huyu jamaa atakuwa huu mchezo ameucheza mwenyewe peke yake ama kuna watu walishirikiana nao? Na bado watu wanakosa majibu. Nyumba ile ni kubwa, ina idadi ya wapangaji wengi ambao wanaishi mle. Ina maana majirani zake hawakusikia jamaa akilia, akipiga kelele, bwana usifanye hivyo. Hii pengine tafsiri yake ikoje?
Inawezekana walisikia lakini wakaogopa. Inawezekana kabisa walisikia lakini wakaogopa kutoka, na kwamba alikuwa peke yake ama alikuwa na watu wengine. Kikweli mimi pia mpaka leo najiuliza, kwa sababu marehemu yule mwanaume sio rahisi kwamba kupokea lile tukio kwa ghafla na kuweza kuzidiwa nguvu mpaka kuuawa kwake. Kwa hiyo hicho kitendo mpaka leo mimi najiuliza kwamba alikuwa peke yake ama lao alikuwa na watu wengine, sijajua.
Pengine kuna hizi story ambazo tunazisikia kwamba yule alikuwa ni mwanafunzi wa akamaliza akaenda kwao, na story kwamba alifunga duka kipindi fulani. Yule jamaa ambaye ametekeleza mauaji pengine akaja akatoa vitu vya duka. Pengine ukweli wa hili ni
Yani kulikuwa na migogoro kati ya yule mwanamke na yule jamaa yake, huyo mtendaji wa kitendo cha mauaji, kwamba kuna wakati duka pia lilifunga akachukua vifaa kutokana na hilo duka kulifungua yule mwanaume. Sasa sijajua ndio ile duka ambalo mko nalo jirani hapa, mliko nalo, ambao mko mnakunywa soda mashemeji.
Ni kweli hilo duka lilikuwa maeneo hapa hapa sisi tunapofanyia kazi. Ni kweli duka lilifunguliwa baada ya hapo lilifungwa, lakini mimi sikuelewa lilifungwa kwa sababu gani. Umeona? Baada ya muda tena hatukumuona yule binti, sawa, lakini huyo mshikaji wake ambaye alikuwa naye ni mtu tu hapa hapa tunamwona mtaani anakwenda anarudi. Lakini huyu mwanamke ni kweli nilisikia alikuwa anasoma chuo na alimaliza, umeona, na nyumbani kwao alikwenda, nasikia ni Mnyamwezi, sina uhakika vizuri, lakini anatokea ng'amboko ya Tabora Tabora. Alikuwa ameomba nafasi ya kuhesabu mambo ya sensa, umeona.
Okay.
Ni kweli jina lake lilitoka, akapewa taarifa huko, akarudi. Umeona, baada ya kurudi akawa ameona kwamba afikie kwa mpenzi wake ambaye ni marehemu Dominick.
Dominick.
Sasa nashindwa kuelewa kwamba yule mpaka anatoka kule anafika Dodoma na anafikia kwa mpenzi wake, huyu mwingine alijuaje? Umeona kwamba huyu kaja Dodoma mpaka amefikia kwa huyo Domi, mpaka huyu mwingine kaenda kufanya hizo vurugu. Hatujajua hapa kuna mtu gani ambaye labda alikuwa akiwasiliana naye akimpa taarifa huyu mtu mwingine ambaye alifanya haya mauaji. Sijajua kwa kweli mpaka hivi leo.
Umesema wewe ni ndugu yake, yani ni ndugu kwa sababu mnafanya kazi wote au ni ndugu kabisa?
Mi nimepanga kwa mjomba wake muda mrefu sana, kwa hiyo namchukulia kama ndugu yangu. Namchukulia kama ndugu yangu.
Na pengine tunaambiwa kwamba hizi taarifa kwamba huyu jamaa aliyetenda hilo tukio ndo alikuwa amemfungulia huyu mwanamke duka, zina ukweli wowote?
Nimesikia tetesi hizo lakini sina uhakika.
Na
Lakini hapo awali walikuwa wana mahusiano.
Nilikuwa naona wanakuja wote dukani, Jioni jamaa anakuja dukani, wanafunga, wanaondoka. Sasa sikujua kwamba huko wanakoenda kila mmoja anakaa katika chumba chake ama anakaa pamoja.
Okay.
Lakini wakati wa duka walikuwa wewe jamaa aliyetenda mauaji walikuwa wanakuja dukani
Ya, walikuwa wanakuja dukani.
Na duka alikuwa anauza nini na nini hasa?
Duka lilikuwa linauza vitu vya rejareja hivi, mafuta, unga, sukari, vitu kama hivyo yani. Yeah.
Na pengine Dominic ashaye kukuambia kitu chochote, labda jamaa anampiga mkwala kuhusiana na huyo msichana? Ashaye kudokeza, maana mlikuwa washikaji nyinyi.
Kiukweli hajawahi kusema. Na ndio maana kama nilivyosema toka hapo awali kwamba sijawahi kusikia wala kuona kwamba yule mwanamke alikuwa na mahusiano na Dominic. Kama walikuwa na mahusiano basi walikuwa wenyewe chini kwa chini, labda hawakutaka mtu mwingine afahamu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.